Manager wa Tanzania Business Summit inayofanyika Rock City Mall tarehe 30 April, tarehe 1 Mei na tarehe 2 Mei. Mgeni rasmi atakuwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Viwanda na Biashara. Wageni maalum ni Naibu Waziri Maliasili na Utalii Mary Francis Masanja. Wizara ya Utalii imekuwa kama partners wa event hii, lakini tuko na Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi, Dr. Angelina Sylvester Mabula. Maudhui ya maonyesho ni maonyesho ya biashara, utalii na uwekezaji. Lengo lake ni kutangaza biashara na utalii kwa ajili ya kuinua wawekezaji wa aina tofauti tofauti kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi.
Naitwa Charles Masanga, ni mwenyekiti wa kampuni ya Africity Mining Company Limited. Sisi ni waandaaji wa event hii tukishirikiana na Ben King Media Agency na Victory Business. Kwa pamoja tumeandaa event hii kwa ajili ya kuwaunganisha wafanyabiashara pamoja ili tuweze kushare ideas. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni sana katika event hii.
Anaitwa ACC Eva Malia, ni mkuu wa hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Saanane. Hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Saanane ni moja ya hifadhi 10 ambazo ziko katika kanda ya magharibi. Katika biashara, yani katika maonyesho ya Business Summit, tutakuwepo katika banda la wizara na tutatumia fursa hiyo sasa kuzitangaza hifadhi za taifa ambazo zipo katika kanda hii ya magharibi. Lakini pia tutatoa taarifa pia kwa wale ambao wanaweza kupata fursa ya kutembelea hifadhi zetu za taifa 22 ambazo zimetawanyika karibu mikoa yote ya Tanzania. Tutangaze utalii wa ndani, tuhamasishe utalii wa ndani. Hifadhi za taifa ya Tanzania ziko tayari, zina vivutio vya kutosha kwa ajili ya Watanzania na watalii wengine kuweza kutembelea.
Naitwa Roda Michael Kabarua, ni afisa masoko kutoka Bodi ya Utalii Tanzania. Bodi ya Utalii Tanzania ni taasisi ya serikali ambayo inahusika na utangazaji wa vivutio vya utalii na kuhamasisha utalii wa ndani. Katika hii jukwaa la biashara, uwekezaji na utalii, Bodi ya Utalii inatumia fursa hii kuweza kutangaza vivutio vya utalii na kuhamasisha utalii wa ndani kwa watu wote watakao kuja kwenye hii jukwaa. Ikiwepo ni wananchi wote, wafanyabiashara, wadhamini na watu wote kutoka sehemu mbalimbali. Na katika kuhamasisha utalii wa ndani tumeandaa tour kwa ajili ya wananchi wote kuweza kupata fursa ya kutembelea vivutio. Tunayo tour ya kwenda Saanane ambayo ni 13,000, tunayo tour ya kwenda Bujora 15,000 na tour ya kwenda Serengeti. Na tour ya kwenda Serengeti itaanza tarehe 2 mpaka tarehe 3. Kwa hiyo napenda kutumia fursa hii kuambia wananchi wote wa Tanzania na kanda ya Ziwa, kuwakaribisha pia katika jukwaa la uwekezaji na biashara na utalii.
Kwa majina naitwa Sarah Victor, ni afisa masoko wa shirika la mawasiliano TTCL. Sisi kama shirika la mawasiliano tunakuwa kiunganishi kati ya wawekezaji katika kutoa huduma ya mawasiliano na kuhakikisha wanapata huduma stahiki.
Kwa majina naitwa Ligwa Temela, ni mkuu wa UTT AMIS tawi la Mwanza. Katika maonyesho haya sisi tutashiriki kama sponsors. Tutashiriki kwa faida nyingi kwa washiriki ambao watakuwepo kwenye maonyesho, hasa wa Tanzania. Tutatoa elimu juu ya uwekezaji katika masoko ya fedha na mitaji. Kwa hiyo tuwakaribisha wananchi waweze kujitokeza ili waweze kupata elimu hii ya uwekezaji katika masoko ya fedha na mitaji ili kuweza kukuza mitaji yao na kuweza kushiriki katika kujenga uchumi wa nchi yao.
Naitwa Zanil Somji, tunatoka kampuni ya magari ambayo inaitwa Tata Africa Holding Tanzania Limited. Sisi tuko na bidhaa za magari aina mbalimbali, za abiria, za construction, za binafsi. Tuko kwa lengo la kuja kuwaonesha wananchi wapate magari kwa bei nafuu na fursa za mkopo.
Kwa majina naitwa Georgette Rumba, ni mwakilishi wa Chloride Oxide. Mimi ni maofisa wa masoko kwa kanda ya Ziwa ya Mwanza. Chloride Oxide tunahusiana na mambo ya betri, biashara ya betri, nishati ya umeme wa sola, na Ni masponsa kwenye hii summit, Business Summit, na kwenye hili jukwaa tumekuja kama tunakuja kujitangaza kwa nishati zetu tunazotumia za umeme, backup systems, solar water heaters na solar panels.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.